Okay, kati ya vitu ambavyo mimi huwa vinanishangaza sana, na mimi sio mimi tu ila watu wengi sana, ni jinsi binadamu alivyoumbwa. Binadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa na uwezo mkubwa sana. Uwezo wake ni tofauti na viumbe wengine wote. Wengi wetu tumeshawahi kutumia kompyuta. Wengi wetu tumeshawahi kutumia kompyuta kama device ya kufanya kutoa results, kunipa results ambazo mimi nataka kuziona. Kompyuta ni kifaa ambacho kinakupa outcomes ambazo unataka kukiona. Unataka kutengeneza presentation nzuri, kompyuta inakupa presentation nzuri. Unataka utengeneze document nzuri, kompyuta inakupa document nzuri. Ni kifaa ambacho yani kinafuata kile kitu ambacho tunakipenda sisi, kinafuata results ambazo tunataka sisi tuzione. Binadamu hana hii kifaa ndani ya mwili wake, ni kifaa ambacho ni cha ajabu sana na kina uwezo mwingi sana, na anaweza kukitumia kifaa kama anavyotumia kompyuta. Yaani anaweza kutumia kifaa hiki kumpa results ambazo anataka kuziona. Anaweza kutumia kifaa hiki kumpa outcomes ambazo anazidesire, anazihitaji, kumpa maisha bora, kumpa maisha yenye furaha, kumpa maisha yenye nguvu, maisha yenye afya. Hiki kifaa tumezaliwa nacho, na sio kwamba tumezaliwa nacho kikiwa kina nguvu, ila kadi unavyoishi maisha yako kila siku, kadi unavyopata new skills, unavyopata vitu vipya kwenye akili yako, unavyofeed ile akili yako, ndio inavyozidi kuwa yenye nguvu, ndio inazidi kuwa strong. And strong mind ina lead to strong life, na strong mind ina lead to happiness. Strong mind ina lead to life of purpose. Yaani hivi ni vitu ambavyo akili ambayo iko in one way or the other kama kompyuta inaweza kuvifanya kama utafocus kuitengeneza iwe kitu chenye nguvu sana. Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuzifanya, ikiwemo jifunze vitu vipya kila siku, pata new skills. Kadri siku zinavyoenda, unavyopata new skills, chances za wewe kuwa successful, chances za wewe kuwa the better you zinaongezeka. Chukua mawazo chanya tu, achana na mawazo ambayo ni hasi, mawazo ambayo hayana malengo yoyote mazuri. Hakikisha akili yako umeitune kwa njia ya kuchukua vitu ambavyo ni chanya tu, vitu ambavyo ni vya muhimu, na ishi katika hali hiyo. Ongea na ishi katika vitu chanya. Create habits nzuri, create habits ambazo zinapelekea kwenye mafanikio, create habits ambazo zinafanya akili yako iwe akili ambayo ni very stable, yenye nguvu sana. Ni kitu ambacho itapelekea katika mafanikio yako. Ni muhimu sana. Akili kama ilivyo kompyuta ni kitu ambacho kina produce results kama unazotaka kuziona wewe. Una uwezo wa kucontrol akili yako, una uwezo wa kuifanya ikupe results ambazo unazidesire, ambazo unataka kuziona. Ni kazi yako leo hii kuhakikisha kwamba akili yako ni akili yenye nguvu, kwa sababu akili yenye nguvu inapeleka katika maisha ya furaha, maisha ya mafanikio na maisha ya kusaidia watu wengine. Asanteni.